Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Muleba ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Toba Nguvila amekiri uwepo wa vitendo vya madereva bodaboda kukamatwa kinyume na utaratibu, na hapa anaeleza hatua za awali ambazo amezichukua sambamba na maagizo kwa jeshi la polisi wanaohusika na zoezi hilo.
Leo tulikuwa na shughuli tatu. Shughuli ya kwanza, tangu asubuhi tulikuwa tunakagua miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa kwenye wilaya yetu ya Muleba ndani ya mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumetembelea miradi mingi na chama kimejiridhisha na kimekiri na kukubaliana na utekelezaji mzuri ambao umefanyika na serikali ya CCM katika wilaya ya Muleba ndani ya mwaka mmoja chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, namna jinsi ambavyo miradi imetekelezwa. Jumla ya shilingi bilioni 22 zimeletwa katika wilaya yetu ya Muleba na miradi imetekelezwa ya afya, ya maji, ya umeme, barabara, TANROADS na TARURA pamoja na maeneo mengine mbalimbali kama ujenzi wa vituo vya afya, madarasa. Yote tumeelezea kwenye mkutano wa hadhara wa wananchi wote wa wilaya ya Muleba. Lakini jambo kubwa ambalo limejitokeza hapa pamoja na mambo mengine mengi, lakini ni kero ya bodaboda. Jeshi la polisi kwamba linatumia approach mbaya katika kukamata bodaboda, na wakati mwingine wanakamata wakiwa hawana kitambulisho, hajavaa uniform, mtu amepaki kwenye duka anakamatwa na bodaboda. Kero hii si ya Muleba tu, almost nchi nzima. Kwa hizi wiki mbili kumekuwa na operation ya jeshi la polisi. Lakini wakati mwingine unafanya kazi nzuri, lakini wako wengine askari wasiokuwa waaminifu wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuwapiga fedha hawa madereva wa bodaboda, jambo ambalo linapelekea wananchi kuchukia jeshi zima la polisi. Lakini na nimepokea pia maelekezo ya kiongozi wetu wa chama, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, ya namna ya kuiangalia vizuri hili jambo la bodaboda kama mkoa, lakini pia kama taifa kwa ujumla. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya, hili jambo tayari nimeshatolea maelekezo kwa OCD tangu wiki moja iliyopita kusimamisha, na hii tayari tumeshasimama kwamba operation zinazoendeshwa ni za kistaarabu. Kama kuna ukamataji, mtu aulizwe, mtu ahojiwe, sio mtu nakwenda unarukia pikipiki. Unavyorukia pikipiki askari, maana yake kuna effect mbili. Moja, unaweza kumdhuru yule mtu unayemrukia, lakini pili, hata wewe mwenyewe askari unaweza kadhurika dhidi ya nini yule unayemrukia, kwa sababu kunakuwa na taharuki ambayo inaleta shida kwa jamii. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya nimestopisha na nimetoa maelekezo mazuri kwa jeshi la polisi kuachana na tabia za ambazo zinafanyika zisizofuata sheria, kanuni na utaratibu na weredi wa jeshi la polisi. Kama mtu mhalifu unamkamata, taratibu zile za kisheria na utaalamu na mbinu za kijeshi zitumike, sio kukamata kamata kama mtu ambaye ni wa mtaani.